Tunaenda kwenye Mapinduzi, tunaenda kujiandaa na nusu ya msimu iliyobakia au tunaenda kushiriki?
Swali lako sijalielewa.
Mnaenda kwenye michuano ya Mapinduzi.
Tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi. End of the story.
Kwisha habari.
Kuisha habari. Kuna kitimu kimoja kipo Kenya, sio kinaitwa Bandari sijui.
Nimekula nyoka.
Walikuwa wanachonga chonga labda Mapinduzi, maana tumeona kundi moja. Wakawa wanaongea ongea sana, ghafla shangaa wamekimbia. Tulikuwa tunawatamani wale.
Bado wale PR sio wamekula nyoka.
Yaani sisi Mapinduzi safari hii ni siku ya mwisho wananchi tunainua kombe hii na ordinalo hapa. Hakuna excuse kaka.
Kaka, Yanga ili kombe wanalitaka. Yanga ili kombe wanalitaka kwa hali na mali, kwa sababu tayari kwenye ngao ya jamii kule wameshapoteana tayari.
Hatujapoteana.
Ngao zote wa kike na wa kiume wote.
Kipa alitokea. Kipa alitokea, hatujapoteana.
Kipa?
Kipa alitokea. Hatujapoteana. Na ndio maana ilivyorudiwa wakala tano. Yaani tukicheza sheria zikafatwa achomoki huyu.
Kaka, mkicheza sheria zikafuatwa mchomoke.
Naomba nirudie.
Kwanza tu hapo hapo kwanza, mkicheza sheria zikafuatwa mchomoke.
Naomba nirudie.
Chomoki.
Sawa. Nimempa kwa sababu yeye ndio anataka hiyo hivyo. Lakini niseme tu Yanga kombe ambalo wanalitolea macho kwa sasa hivi ni nani la Mapinduzi, kwa sababu tayari ngao ya jamii kule wameshaikosa, na wasitegemee kupata ubingwa wa ligi kuu.
Ali, kabla tujaendelea hapo kwenye historia hizi wadau wa hivi vilabu wanasema ukichukua Mapinduzi tu umeshajitia wewe nuksi ya kuchukua ubingwa.
Na sisi ndio nataka turekebishe hilo. Yaani tunataka tu hizi imani potofu hizi watu wawe nayo. Nataka sisi turekebishe hiyo. Tuchukue ubingwa wa Mapinduzi, pia tuchukue na sababu unajua huku kwenye ligi sasa hivi tofauti yetu na Makolo ni pointi 4. Unaelewa eh? Kimahesabu kwa nini Yanga ni bingwa? Hapa inabidi tuulize unaweka soma. Mechi ile ambayo inarushwa rushwa kama kitenesi ile.
Ya Azam.
Ikichezwa ile gap linakuwa 7.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba una hakika 100% anaenda kupoteza.
Wakirudiana wale 10. Tukirudiana sisi nao 13.
Okay.
Yanga bingwa sio bingwa?
Yanga bingwa.
Sasa yaani hizo ni hesabu za mechi tatu tu ambazo ukipiga ubwana shughuli pointi 4, akikutana na ile mechi yake wanairusha rusha ile anapigwa zinakuwa pointi 7, watarudiana pointi 10, mimi nitampa nyingine 13.
Turudi kwenye mantiki. Turudi kwenye swali la mantiki la Mapinduzi.
Sisi tunataka tufute hiyo imani. Ni imani tu potofu, imani tu ya hovyo. Watu hawanaga timu. Yaani mtu akichukua ubingwa huku anaona kwamba huku, sisi tunataka tuchukue ubingwa wa Mapinduzi, ndio tuchukue ubingwa na wa ligi kuu hapa.
Okay. Malengo yenu yalikuwa ni kurudisha vikombe vyote vile vitatu kuanzia kwenye ngao, Azam Confederation, lakini pia Mapinduzi na ligi kuu. Kwenye ngao ya jamii mmeshakwama tayari. Mikakati ikoje kwenye haya mawili yaliyobaki?
Sasa unaona she? Wewe timu inaongoza tofauti, maana Azam hichi kitu kinatuuma hichi. Yaani tunakula Christmas yetu kwa pili sisi leo. Inatuuma sana sana.
Nauma sana.
Yaani Yanga tunasherehekea Christmas mwaka mpya tuko nafasi ya pili. Tujaribu kuongea na bodi ya ligi kama inawezekana. Sisi Yanga tungeenda pale Azam. Si hawana shughuli yote, tucheze nao pale na mechi hizo mbili.
Zilizobaki.
Yaani Christmas na mwaka mpya tucheze nao mechi mbili, alafu sisi Yanga tukae pale juu.
Lakini sikukuu imeshaisha. Bado mwaka mpya.
Mwaka mpya ndio hamna mechi. Kwa hiyo tutavumilia Yanga nafasi ya Januari nzima, Yanga tuko nafasi ya pili. Hatujazoea mambo hayo. Imetuuma kweli yani. Kwa hiyo malengo unaosema wewe Sheikh, angalia kwenye zile pointi pale. Utaelewa.
Okay.
Sisi tukishinda viporo vyetu tofauti na Azam ni pointi 4, tofauti na Simba ni Azam pointi 5, Simba pointi 4. Kwa hiyo tayari klabu yenye malengo unaanza kuiona wapi tunaelekea.
Sasa hivi nina mashaka na Azam bwana. Kimya kimya. Ni kama kombe unalitaka hivi.
Azam kaka, ile gari ipo kwenye mlima inashuka kaka.
Eh?
Inashuka kaka hii. Tukifika Tambalale.
Na kaka, mimi nikwambie kitu. Ligi sasa hivi ngumu.
Ukiwa huna timu.
Ukiwa ligi ngumu.
Huna timu, ligi ngumu.
Kaka, mechi ya Tabora nadhani umeona.
Kipa Ayubu. Ligi yenye pesa. Sababu ukifunga na huku nako unaongeza dua.
Kaka, mechi kaka, mechi na Tabora.
Halo. Kapigiwa shuti Ayubu na mtoto wa miaka 16 anaitwa Tepsi.
Sawa, sawa.
Kashindwa kulidaa kamtemea waziri.
Kaka, ligi ngumu. Mechi ya Yanga na Tabora United umeangalia. Yanga walikuwa wanazuia mwanzo mwisho.
Kwa goli tulifungaje?
Alipiga goalkeeper kule ikaingia.
Si mpira wa kutenga.
Silifunga kwao. Sasa tunazuiaje muda wote?
Mpira wa kutenga.
Mpira wa kutenga nayo si kanuni ipo kwenye
Sawa. Kwa mpira ule, kwa ligi inavyoendelea. Ndio maana tunasema yani Yanga wasahau kuchukua NBC.
Kwa hiyo bingwa nani? Yanga akisahau. Bingwa nani?
swali.
Kwa namna anavyotaka yeye, bingwa anaweza akawa Yanga. Kwa namna anavyotaka yeye na mahesabu yake kwenye makaratasi.
Jibu swali lilivyoulizwa.
Kama Yanga hawezi kuchukua ubingwa, bingwa nani?
Bingwa anajulikana.
Nani? Yaani sisi tukae tuambie maana tusiongee kama Watanzania. Kuna Wakenya hapo, kuna Waganda. Eti bwana mtu kachukua tano ndo bingwa wa ligi kweli? Huyu kapigwa tano afu ndo bingwa.
Ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo. Ni sehemu ya mchezo.
Hamna.
Ni sehemu ya mchezo.
Hamna. Hamna kaka. Ligi haiwezi kawa hivyo kaka.
Ni sehemu ya mchezo.
Ligi haiwezi kawa hivyo. Ligi
Yaani hao wasubiri
Ali,
haiwezi kawa hivyo.
tu wachukue Mapinduzi, maisha yaendelee.
sawa. Ali, kuna kampeni ambazo unazipiga kupitia ukurasa wako wa Instagram pindi inapokaribia mechi ya wale nani Ihefu, huwa unapiga sana kampeni na leo wanacheza, matokeo yakitoka mabaya kwao unakuwa unashangilia sana.
Nafurahi. Ni kweli.
Kampeni inahusiana na nini?
Inahusiana na furaha. Sasa ushasema nafurahi. Sisi Ihefu tulicheza nayo. Ihefu wakatufunga. Sijui kwa nini nyinyi mnasahau haraka.
Na inawatesa sana hichi kile kitu
Ihefu walitufunga.
Funga goli
mpaka leo.
Ni kweli, ni kweli, ni
2-1.
Kinawaumiza sana na kinawatafuna.
kweli. Ni kweli. Na hatujawahi kukataa kwamba kile kitu hakituumizi.
Okay.
Baada ya kutufunga Ihefu akasemaje? Wao ndo kiboko yetu. Kwa sisi tumekubali unyonge. Ukishakuwa na mbabe wako, unatakiwa ujifunze kwa mbabe wako, si ndio bwana? Anafanikiwa vipi ili wewe upate kujiimarisha. Kwa mimi ninachowaambia wana kila mechi ya Ihefu, tuendeni tukajifunze kwa wenzetu hao Ihefu wanacheza, kuna ubaya hapo? Wale ndio babe wetu sisi.
Kumbe mnaenda kujifunza jinsi wanavyocheza.
Tunakwenda kujifunza Ihefu wanachezaje ili sisi tukutana nao tuwafunge. Kwa hiyo kila mechi yao wana Yanga tutakuwa tunaifuatilia.
Lakini uonekane ukifurahia wakipata matokeo.
Kila mechi ya Ihefu.
Si mnaenda kujifunza wakipata matokeo ya ushindi.
Yapi? Wameshinda lini?
Amfurahii.
Walishinda lini?
Kuna mechi hapa katikati walishinda.
Tulikuwa tuko wapi? Tuko wapi? Tulikuwa tupo nani Ghana. Tulikuwa tuko busy kidogo Ghana. Lakini tukiwa tuko Dar es Salaam tuwafuatilia Ihefu. Lazima nikumbushe wana Yanga. Nimesikia malalamiko yao. Nimesikia malalamiko yao Ihefu wanalalamika kwamba mimi na kuwa nafanyaje sijui eti na wachongea kwa wana Yanga. Sasa wametufunga. Sisi tunajifunza kwao, tujifunze kwa siri. Ndugu zangu wa Ihefu, sisi tuko bega kwa bega mpaka mwisho.
Na Ihefu. Wewe unachotaka kuambia ni kwamba Ihefu tuko na nyinyi bega kwa bega mpaka mwisho wa msimu.
Mpaka mwisho wa msimu. Tunataka Yanga tujifunze huwa mnatufunga vipi. Basi. Hatuna shida nyingine yote na nyie. Msimu huu tumefungwa timu moja, timu gani? Ihefu. Tuifuatilie, akitufunga mwingine tutamfuatilia, akatufunga huu tunamfuatilia.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema haya maneno watu walitegemea wayapate kutoka kwa mashabiki, sio kiongozi wa klabu.
Mimi ndio msemaji wa Yanga. Umenielewa bwana? Mimi ndio msemaji wa Yanga na siku tuliyofungwa niliumia mimi na mashabiki wangu. Kwa hiyo hii tujifunze ni wote, yani kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji, tuwe tunaangalia zile mechi. Hao wametuzidi wapi?
Okay.
Kwa hiyo sio jambo la kuongelewa ongelewa, kuyumbishwa yumbishwa maneno. Ni kweli tunawafuatilia Ihefu mechi zao, tujue walitufungaje, uwezo wao uko wapi, tujifunze wana striker gani, wana beki gani, tunawafuatilia. Sasa kuna wazee wa Yanga ambao wao hapo hawana simu, hapo mbalimbali, waliniambia na sisi wazee tunapenda pia kuwafuatilia watu. Kwa hiyo tu watukumbushe wakiwa wanacheza basi.
Bwana, sasa hivi AK yako inaitwaje? Msemaji, mwenyekiti
Ni mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika.
barani Afrika. Una taarifa za kuna klabu moja hapa Tanzania inaenda kushiriki World nani michuano ya World Cup ngazi ya klabu?
Ndio shida yenu sasa waandishi. Swali lako tena uliza.
Wewe si.
Swali lako tena uliza swali lako. Rudia swali.
Swali langu iko hivi, una taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kushiriki michuano ya World Cup?
Unaona sasa?
Klabu
Yaani wewe ndiyo mwandishi ambaye tunakutegemea wewe utoe elimu kukutana na Watanzania kama hivi. Simba lini kaenda kushiriki? Maana kusema Simba anakwenda kushiriki maana yake ameshafuzu. Si ndio maana yake bwana?
si ndo taarifa walioitoa wenyewe
Yeye ameshafuzu. Hawajasema hivyo. Wewe pia unadanganya. Hawajasema kama anaenda kushiriki.
eh?
Hawajasema kama wanakwenda kushiriki.
Si wanaenda
Yaani hapo ndiko ambako wewe unatoa taarifa sio sahihi.
kupigania nafasi ya kwenda kushiriki.
Unaona sasa unabadilisha Kiswahili.
Haya, lakini umenielewa?
Sijakuelewa. Hapa tunaangalia mamilioni wa Tanzania.
Hujanielewa? Sawa.
Ukisema Simba anakwenda kushiriki maana yake amesha qualify, kitu ambacho sio sahihi.
Okay.
Na wao Simba hajatangaza wanakwenda kushiriki.
Sasa ngoja nikunyoshee swali. Swali linasema hivi. Simba bwana wametangaza kwamba wao wamepata tiketi ya kwenda kugombania zile nafasi za kupata tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya World Cup ngazi ya klabu 2025. Taarifa hizi kama wewe mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu unazo?
Sina taarifa za Simba zozote ndugu yangu.
Lakini unaziona mitandaoni.
Nimeona kwenu nyie waandishi, na ndio maana nikawa nadili na nyie. Mimi sikudili na Simba. Nimedili na nyie waandishi na wachambuzi.
Okay.
Hamjaripoti inavyotakiwa iripotiwe ile habari. Yaani huenda Simba wamecreate wao propaganda yao. Wametengeneza mchongo wao. Alafu nyie mkashindwa kufanya kazi yenu, kufanya tafiti, mkafanya research, walichokiandika ni kweli? Kwa sababu umma wa Tanzania hawafuatilii Simba, wanafuatilia vyombo vya habari.
Okay.
Nyie mngeripoti usahihi wa hili jambo tusingekuwa hapa. Yaani mngeripoti usahihi kwamba bwana zile pointi ziko hivi, anatakiwa ashiriki, vigezo ni hivi ni hivi, tusingekuwa hapa. Nyie pia mkalichukua, mkalibeba, mkadanganya watu.
Sisi tumedanganya watu.
Mmedanganya watu, ndio kosa mlolifanya nyie, mmedanganya umma. Hamkuwa mmefafanua vizuri lile jambo lipoje. FIFA wameposti ndio, wameposti nini? Kwa nini? Na yani inakuwaje kuwaje? Hiyo kwa kazi yenu, sio kazi ya Simba. Hiyo ni kazi yenu nyie sasa waandishi kuanza kupitia, bwana FIFA amepost, vigezo vikoje? Taratibu zinafanyika vipi? Inakuwaje mpaka wanafika hapa? Nyie mngesaidia Watanzania tusingefika hapa. Hamkufanya kazi yenu inavyotakiwa ifanyike. Na ndio maana wengine mkasema klabu pekee ya Tanzania inayoshiriki klabu bingwa wa dunia, ndio kutokufanya tafiti huko.
Unajua utata ulikuja pale kwamba watu wameangalia kwenye kila aina ya peji ya FIFA hawajakutana na timu inayoitwa Young Africans.
Ndio shida yenu nyie sasa hiyo. Hamfanyi tafiti. Yaani ungenielewa nachokwambia ungekuwa ushamaliza mjadala.
Okay.
Kwamba nyie hamfanyi research ya kujua taarifa mnaziripoti vipi kwa kujulisha. Yaani wewe unaripoti kama unaripotia Simba, hapana. Wewe ni chombo cha habari unaripotia Watanzania wote. Yaani wapo Ruvu Shooting, wapo Coast humo. Inabidi uwaelezee kwamba kuna mashindano yanaitwa Klabu Bingwa ya Dunia. Mwaka 2025 mashindano haya FIFA ameongeza idadi ya timu zinazoshiriki. Timu zitakuwa 32. Afrika yatoka timu 4. Timu 4 Afrika zinapatikana vipi? Bidi muelezee.
Simple.
Hamkuelezea wenyewe mmechukua Simba ndio klabu pekee. Haya. Tumeleta mjadala, mmeweza kuingia huku, mmetokea huku. Mngefanya tafiti ile jambo mngewaelezea watu vizuri. Simba wamefanya kazi yao, wao wameamua kama wadanganya watu wao, wamefanya jukumu lao. Ndio kazi yao kila siku hiyo. Wamefanya hiyo kazi. Nyie ilibidi muwafikirie Watanzania wengine kuwapa taarifa sahihi.
Okay.
Yaani Simba wao wamedanganya kivyao vyao, wanajua wao na mashabiki wao. Nyie mmefanya kazi gani kujulisha umma? Ndio hapo nyie ambao hamkufanya.
Bwana Ali, tumalize. Tunaelekea Zanzibar tarehe 30. Tunawaambia nini sasa wananchi kuelekea kwenye michuano?
Wanayanga ambao wako bara, niwaombe, uwanja wetu wa Amani sasa hivi ni miongoni mwa viwanja bora kabisa barani Afrika. Tusafiri kwa wingi, tuende na timu tukaipe sapoti. Wanayanga ambao mko Zanzibar, Yanga inakuja kwenye mikono yenu. Tunataka timu ipokelewe vizuri na ikiwezekana tufanye vizuri, turudi na kombe. Yanga ikichukua kombe la Mapinduzi ni heshima ya mashabiki wa Yanga ambao wako Zanzibar na ni heshima ya wanayanga kwa ujumla Tanzania nzima.
Okay. Bwana mimi nikushukuru.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana
Karibu, karibu Temeke bwana.
kwenye uchaguzi au nikaribie tu?
Umekuja kijiweni kaka. Kijiweni hapa hamna hata maji hapa. Na boda boda tu hapa.
Unanunua mwenyewe.
Hapa story tu.
Kula kwenu.
Bwana bango liko wapi?
Bwana mimi nilikuwa na Ally Kamwe hapa, msemaji wa afisa mwenyekiti wa
Mwenyekiti.
Wasemaji.
wasemaji wa vilabu barani Afrika, Ally Kamwe.
Sahihi.
Nilikuwa naye hapa, nilikuwa napiga naye story mbili tatu, na nikusituendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Official Kishamba Media. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup, na hii ni Kishamba TV.